Karibu mtazamaji wa Mafoto Media kupata taarifa za kimichezo kutoka Sanuka na Michezo. Klabu ya Simba jana ilicheza michezo miwili ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya klabu ya Turin. Mchezo wa kwanza walicheza saa 5 asubuhi na mchezo uliofuata walicheza saa 12 jioni. Mchezo wa kwanza Simba alipata ushindi wa goli 2 na klabu Turin haikupata goli mpaka mchezo ulipotamatika. Ushindi huo ulipatikana kwa mshambuliaji Kibu Dennis kufunga goli la kwanza na goli la pili alifunga Kapteni John Bocco. Na katika mchezo wa pili uliochezwa saa 12 jioni ulimalizika kwa timu ya Turin kupata ushindi wa goli 1 na klabu ya Simba haikupata goli. Kikubwa katika michezo hiyo kilichoibua mijadala sehemu tofauti tofauti ni pale beki wa kati Che Malone kuvaa jezi nambari 20. Ikumbukwe klabu ya Simba ilitoa taarifa kupitia afisa habari wake Ahmed Ally kuwa jezi nambari 20 imestafishwa kwa muda mara baada ya kuachana na kiungo wao Gerard Mkude, na alieleza kuwa Mkude ataagwa kwa heshima siku ya tamasha la Simba Day.
Sisi kama Simba tumepanga kumfanyia makubwa sana Jonas Mkude kwenye kumwaga kwa kwanza nafasi yake Simba ipo. Jonas Mkude akimaliza mipango yake ya kimaisha ya kucheza boli arudi Simba Sports Club, abishe hodi, nafasi yake kwenye management ama kwenye technical, nafasi yake ipo wazi. Kama tuko na Musa Hassan Mgosi, tupo na Nico Nyagawa, tuko na Suleiman Matola, nafasi ya Jonas Mkude ipo hapa ndani ya Simba Sports Club, anakaribishwa muda wote. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwa Jonas Mkude, jezi namba 20 ambayo amevaa kwa muda wa miaka 13 akiwa Simba Sports Club, rasmi tunaistaafisha, haitotumika. Jezi hii tutaiweka pending mpaka pale Simba tutakapopata kijana mwingine hodari kutoka timu za vijana akapanda senior team akiwa na ubora wa hali ya juu, tutamkabidhi jezi namba 20. Kwamba hii jezi aliwahi kuvaa mtu kutoka under 20 akafanya makubwa Simba Sports Club kwa miaka 13, tunakukabidhi wewe kijeti hiki ukafanya kama alivyofanya Jonas Mkude. Kwa hiyo msimu ujao jezi namba 20 ndani ya Simba Sports Club haitakuwa kiwanjani, imestaafu mpaka pale makocha wa timu za vijana watakapotuambia kwamba jamani, huyu hapa mtoto ni Jonas Mkude, awe nafasi yoyote ile, awe kipa, awe mshambuliaji, awe kiungo, awe winga, as long as ametoka kwenye timu zetu za vijana, tunamkabidhi jezi namba 20. Hiyo ni kitu ya pili tunakwenda kufanya kwa Jonas, ni katika kutengeneza heshima yake ili vizazi na vizazi vikae vikitambua ya kwamba Simba alipita mtu anaitwa Jonas Mkude. Lakini jingine ambalo tunakwenda kuifanya kuhusiana na Jonas Mkude, tunakwenda kuandaa sherehe maalum ndani ya Simba Day. Kutakuwa na sherehe maalum kwa ajili ya kumwaga Jonas Mkude. Nini tutafanya? Mashabiki wote watasimama uwanjani siku hiyo na kumfanyia gwaride Jonas Mkude, tukimpigia makofi na saluti, tukimuimba Jonas Mkude ni shujaa wetu ndani ya Simba Day. Ndani ya Simba Day Jonas Mkude atafanyiwa paredi mbili. Paredi ya kwanza na timu za vijana. Kwa nini timu za vijana? Timu za vijana ili Mkude iwe ni inspiration, iwe ni motivation kwa vijana kwamba mimi Mkude nimetokea kwenu huku timu za vijana, nikaingia Simba senior team nikafanya makubwa, na nyinyi vijana mnaweza. Kwa vijana watajipanga pale, Jonah atapita katikati akipigiwa makofi. Baada ya hapo atakwenda kupigiwa gwaride nyingine na Simba senior team, kuwaambia wale wengine wote ya kwamba mimi Jonas Mkude nimeacha alama hapa na nyinyi nendeni mkaiendeleze hiyo alama.
Lakini Mafoto Media tukuishia hapo, tumefanya mazungumzo na mchambuzi wa soka Wilson Oruma.
Ndio alichosema Ahmed. Ahmed ndio alichokizungumza kwamba kuna wadogo wa academy za Feruz wamemuona kama ana kipaji, ana potential kubwa, basi wakaamua kumkabidhi jezi namba 20. Lakini na yeye mwenyewe dogo anasema kwa mapenzi yake akaamua kumpa Che Malone. Mimi nafikiri sababu kubwa ambayo mimi naiona ni namna ambavyo Mkude amekwenda Yanga. Sio yeye tu kwenda Yanga, lakini nafikiri utambulisho wake Simba hawajapokea vizuri. Kwa sababu uliona ile anatambulishwa, anabusu jezi ya Yanga, na pia kulikuwa na ile clip ambayo Mkude anamchinja mnyama Simba.
Sawa sawa.
Nafikiri hivyo ni vitu ambavyo vimewapa shida kidogo Simba.
Okay.
Sasa nafikiri ndio wakaona bana, legacy ya Mkude ameharibu mwenyewe. Hizo Mafishango pia ambaye alikuwa kwenye fomu ya hali ya juu amefariki, lakini na wenyewe wamesema wanaisafisha, lakini haikuwa baadaye kuja kuonekana kama inatumika.
Eh. Mm.
So kwenye hili la Mkude tukajua labda watabadilika, lakini imekuwa tofauti. Ndio utamaduni mpya, lakini so far kwa hii mifano ambayo tuko nayo inaonekana kama ni issue ngumu sana kuifanya.
Mm. Mhm.
Inaonekana ni issue ngumu sana, ni utamaduni mpya, lakini inaonekana kama utekelezaji wake kama hivyo unakuwa ni mgumu. Kwa mfano na mimi kwangu wala walichokifanya Simba sioni kama wamefanya jambo baya sana.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa sababu kwa mfano nafikiri mashabiki wa Liverpool hawamuoni kama Michael Owen ni legend wa Liverpool kwa sababu amekwenda tu kujiunga na Man United.
Sawa sawa.
Na haikuwa kwenye sio kwamba utambulisho ulikuwa ni mbaya kama ambavyo Mkude umetokea akiwa wakati anajiunga Yanga.
Eh. Mm. Ndio.
Michael Owen amejiunga na Liverpool tu, lakini mpaka leo Liverpool hawamwangalii Michael Owen kama ni legend wa Liverpool
Mm. Wa Liverpool, sawa sawa.
kwa sababu tu amekosa amekwenda kujiunga na Man United
Ambao ni mahasimu.
ambao ni mahasimu.
Sawa sawa.
So nafikiri hiyo imewasumbua Simba. Ndio ya Masekango, I don't know nini kimetokea, lakini kwenye hili mimi siwalaumu sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Maswali ya kujiuliza: kwa nini Che Malone avae jezi nambari 20 iliyostafishwa? Na je, Gerald Mkude ataenda kuagwa siku ya tamasha la Simba Day?
Tutakapopata kijana ambaye atapokea timu ya vijana ya Simba B na kuja Simba, kijana huyo bila kujali anacheza eneo gani la goalkeeping, anacheza eneo gani la uwanja, tutamkabidhi jezi ya namba 20 aje aifanyie kazi. Bahati nzuri zaidi, mwaka huu tumepata vijana wawili kutoka Simba B. Kwanza yuko Ahmed Feruzi Peru ambaye ni mlinda mlango, lakini tumempata kijana mwingine anaitwa Hussein Kazi. Hussein Kazi tumemrudisha juzi tu ambapo ametokea Geita Gold, amekuja Simba Sports Club. Hussein Kazi na Feruzi mmojawapo akaambiwa mmoja anatakiwa achukue jezi namba kwa heshima ya kutokea Simba B. Hussein Kazi ni kijana ambaye amekulia maisha yake ya soka kunako Simba B na alikuwa nahodha kama Jonas Mkude alipokuwa Simba B. Kwa na huyu ana haja ya kuvaa jezi namba 20. Ya dawa au mkadara baada ya kuvaa namba 20 uwanjani, basi haya ndio maelekezo yake. Kwa hiyo tukawakabidhi vijana wale wawili, tukamkabidhi Hussein Kazi, Kazi akachukua jezi namba 20. Baada ya kuchukua jezi namba 20, Hussein Kazi ni akasema hii jezi ni nzito, hii jezi ni kubwa na ina heshima kubwa, naomba nikupe braza wangu kama zawadi. Akampa Che Malone Fondoh. Kumbuka Hussein Kazi na Che Malone Fondoh wote wanacheza eneo la katikati kwa maana ya walinzi. Kwa kijana akampa heshima Che Malone Fondoh, bana, hebu ukaifanyie kazi, ipe heshima ya jezi nambari 20. Na Che Malone Fondoh ameipokea, ameanza kufanyia kazi.
Mtazamaji wetu wa Mafoto Media, endelea kutufuatilia kupata mwendelezo wa taarifa hii. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Jina langu ni Dickson George.